Baa la njaa limeendelea kuathiri familia nyingi kaunti ya Samburu, ambapo kwa mujibu wa ripoti watu 150,000 wanakabiliwa na njaa katika kaunti hiyo, kama mwandishi wetu Johnson Keti anavyotuarifu.
Ni katika eneo la Lodokejek, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, ambapo makali ya ukame yanaendelea kushuhudiwa. Idadi kubwa ya wanaume pamoja na mifugo katika maeneo haya wametoroka ukame nyumbani na kuhamia katika maeneo ya mbali wakitafuta malisho na maji. Mifugo wachache ambao wamesalia katika maeneo haya kutoa chakula kwa familia zinazobaki chini ya ulinzi wa kina mama imekuwa mzigo.
Tuko na shida. Kama kuna ng'ombe ulibaki nyumbani kama mbili ama tatu, sasa unahamisha kabla tu mtu tu na kuenda kutafutia chakula. Sasa nimetoka msituni, nimeenda kutafutia ng'ombe chakula. Sasa maji tuko na shida, tunaenda tena kuletea kwa mgongo.
Watu wengi haswa kina mama, watoto wachanga pamoja na wazee wakongwe ambao wamesalia katika maeneo haya wanashuhudia uhaba wa chakula na maji.
Nataka alafu you can share some pictures.
Habari za kusambazwa kwa chakula cha msaada kwa hisani ya shirika la KVDA zimewavutia watu wengi katika uwanja huu mbele ya afisi ya chifu katika lokesheni ya Lodokejek.
Wamekuja zaidi ya watu 1300 na itakuwa vigumu kurudisha wengine nyumbani. So we are going to share the little that we have received and the little that we have among all of them, kwa sababu itakuwa vigumu mama moja anapata na mwingine anakutarudi nyumbani bila. So tulikuwa tuna target watu 700.
Watu 1300 wamepata afueni ya muda kufuatia msaada wa chakula kinachojumuisha mahindi, unga pamoja na maziwa.
Tulisikia hii chakula tunafurahi, kwa sababu hata sisi tumekosa chakula kukula, kwa sababu ukipeleka hiyo ng'ombe soko hakuna mtu anataka.
Watu wako na njaa ya maji na kila kitu. Kwa hivyo chakula vile mmetupea itatupeleka kiasi, hata kama ni wiki mbili, wiki moja.
Baadhi ya shilingi milioni 100 ambazo serikali kuu imetenga kupitia shirika la KVDA ili kutekeleza mpango wa kupunguza athari za ukame katika kaunti 6 nchini zitatumika kuchimba visima vitatu vya maji katika wadi za Poro, Suguta Marmar na Lodokejek, kaunti ya Samburu.
We are hoping maybe in the next 2-3 weeks hiyo kazi itaanza na wananchi wataweza kupata maji na hizo sehemu mama wanaweza kupumzika bila kuhangaika kutafuta maji.
Wakazi hapa katika kijiji cha Lodokejek, Samburu ya Kati, wanasema kwamba chakula hiki hakitoshi, huku wakitoa wito kwa serikali kuu na serikali ya kaunti pia kuingilia kati ili kuwapunguzia wakazi makali ya athari za ukame. Johnston Keti, runinga ya Citizen kutoka Lodokejek, kaunti ya Samburu.